Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Mama Dangote pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Utakumbuka juzi Rayvanny aliweza kuposti nyumba yake ambayo ameweza kujenga Dar es Salaam na kuweza kusema kwamba ukishafikisha nyumba sehemu kama hii ni raha sana, nyumba iko kwenye finishing. Of course huwa ni raha sana nyumba yako ukishafikia kwenye hatua ya finishing, lazima unakuwa unajisikia amani fulani moyoni kwamba suni na mimi na mia kwangu, suni na mimi nitakuwa na kwangu, vitu kama vile. Sasa Rayvanny aliweza kuposti video hiyo akionyesha kwake palivyo, nyumba ipofikia, na watu wengine wanasema kwamba he, kama mtoto huyu Rayvanny ambaye ameanza muziki mwaka 2017 akaweza kununua nyumba, kapata nyumba, kajenga nyumba kama hii, je, Diamond Platnumz ambaye ni mkongwe kwenye game, yeye atakuwa na nyumba ya aina gani? Vitu kama vile unajua zile. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo aliweza kuiposti Rayvanny siku hiyo, na Mama Dangote amekuja kumwandikia ujumbe mzito sana akimpongeza Rayvanny kwa kitendo alichokifanya kujenga nyumba. Unajua juzi watu alionekana anatoa madola mengi alafu nyumba hauna, inakuwa sio poa. Hebu tuangalie hiyo video kwanza. Karibu kutoka kuangalia video, Mama Dangote amekuja kusema kwamba akasema kwamba Vanny Boy, Vanny Boy, kinyago cha Kinyakyusa, jibu tosha kabisa. Hongera sana Chui, hongera sana Chui mwanangu. Hiyo ndo Mama Dangote ujumbe alioandika kwenda kwa Rayvanny baada ya kuwa amejenga nyumba hiyo na kusema kwamba Vanny Boy, kinyago cha Kinyakyusa, jibu tosha kabisa. Hongera sana Chui, hongera Rayvanny. Baada ya kusema hivyo Chui ni mwenyewe ambaye ni Rayvanny akawa amekuja kujibu akasema kwamba mamake Chui mambo ni moto. Mamake Chui mambo ni moto. Mambo ni moto kiukweli, kijana sasa hivi yuko vizuri, Mwenyezi Mungu kambariki, kapata hadi nyumba. Rayvanny akasema kwamba ndio maana nakupenda, huna mambo mengi, big up. Huyu anasema kwamba mshabiki wa Rayvanny anasema kwamba Rayvanny shemeji kwa Paula, fanya umuoe mdogo wetu, maana ukimwacha P-Funk atakuacha, hata kuacha salama na Paula atajiua. Anasema kwamba Rayvanny original nakupenda sana. Anasema Rayvanny, Mama Dangote endelea kutufurahisha nyoyo za Watanzania, kipenzi Razizi hani wa Uncle Shamte. Sema Rayvanny, we ni moto. Sema Rayvanny eti mama Chui, yani mamako anateseka huko magengeni, wewe unakula bata, umesahau ulipotoka kabisa, fala wewe. Anasema kwamba Rayvanny sawa bwana, tumekuelewa. Anasema kwamba Chui mambo ni moto. Anasema kwamba Rayvanny nice brother, hongera sana. Huyu anaitwa The Real Paula Kajala, lakini sidhani kama ndo Paula mwenyewe, itakuwa ni account fake ya Paula. Akaja kusema kwamba ni maombi yako tu mama, ndo maana tumefanikiwa kujenga nyumba hiyo. Jamani, ni maombi yako mama, ndo maana tumefanikiwa kujenga hadi nyumba hiyo. Kwa hiyo Paula fake anajifanya na yeye amehusika kwenye kujenga nyumba hiyo, wakati watu wanasema kwamba Rayvanny, wewe nyumba ambayo umeitafuta na mke wako Fahyvanny ndio hiyo unaenda anataka akaishi Paula. Huyu akaja kusema kwamba huyu akaja akamjibu huyu The Real Paula fake akasema kwamba usijali my dear, na kuombeaga tu uwe na mafanikio, achana na maneno ya wahenga. Wanasema kwamba Paula njoo inbox dear. Wanasema kwamba sio Paula wa ukweli huyo, huyo ni shabiki tu wa jamani, mwangalieni hata account yake. Wanasema kwamba we naye kama utaenda kuishi pale, ulikuwepo kipindi wanaanza kuijenga hiyo nyumba, hiyo nyumba ni ya Fahyma na Rayvanny pamoja na mtoto wao. Wewe Paula kaa pembeni. Wewe anasema kwamba Mama Diamond itosha kusema na kupendaga mno sana. Anasema kwamba mimi nampenda sana kama wewe. Anasema kwamba mjengo wa mtoto wa Paula watu wanajengea, wanangekewa nyie, acheni kutongoza tongoza, tuna majitu ya ajabu ajabu. Paula yeye kaokoa mwanaume ambaye ana maana, kamjengea na nyumba. Watu shajua kama kajengewa nyumba Paula jamani. Kweli Paula kajengewa nyumba kweli? Hiyo nyumba bana ni ya Rayvanny bana. Labda Paula naye atakuja kuishi, lakini sio kwamba kajengewa Paula. Hiyo ni nyumba ni ya Rayvanny, ndio mmiliki wa nyumba hiyo. Wanasema kwamba unatukosea sana Wanyakyusa, hatuna mtu mshamba kama wewe Rayvanny. Unatukosea sana Wanyakyusa, hatuna mtu mshamba kama wewe Rayvanny. Baada ya kusema hivyo, anasema kwamba unamiliki nini wewe mjanja?
Wanasema kwamba unamiliki uzima, wanasema kwamba uzima kila mtu anao, maana wanabishana hapa baada ya kwamba Rayvanny ni mshamba. Huyu mwingine anasema kwamba God over everything, huyu ni the real Paula lakini sio ukweli. Unaweza kusema kwamba mshauri ajitahidi na huku kwa mamake amjengee nyumba. Huyu anasema kwamba Chui, mambo ni moto, hongera sana brother. Anasema kwamba mashallah, mambo ni moto. Anasema kwamba sasa Rayvanny mlipie mkweo madeni sasa. Mkweo ambao ni Kajala anadaiwa madeni kulingana na huyo hapa jamaa anavyodai. Anasema kwamba natafuta kazi ya upishi Dodoma. Asante, tutakutafuta na sisi tukupe kazi Dodoma ya upishi. Unasema kwamba hongera sana Mama Dangote kwa kulea watoto vizuri, maana bila wewe huenda hata kisingefanyika. Huyu anasema kwamba WCB for life, Chui mambo ni moto, hongera sana. Huyu anasema kwamba Paula kaangukia pazuri sana. Huyu anasema kwamba ehe, mama huyo mnyama Chui akiwa katika mawindo huwa makini mno, subiri na subiri na waone tukiwa kwenye mbuga yetu next level ndo wataelewa sasa. Kelele zitazidi kupigwa maana watahaha kila kukicha, watakuwa na mwongera Rayvanny na Diamond Platnumz, sisi ndo tusha move on. Nasema kwamba nyewe wenye michirizi mieusi okay. Nasema kwamba asipomrudia Feima hiyo nyumba atakaa kwa tabu, hatokubali aone mwanamke mwenzie aje aishi kiholela, atamwendea hata kwa waganga. Nasema kwamba hii nyumba ipo Tabata, kainunua tajiri mtoto, sasa anaifanyia ukarabati. Unasema kwamba Paula ndo atakuwa anaishi hapo jamani. Du, haya bana. Endelea bana kuenjoy maisha wewe na Paula wako. Huyu mwingine anasema kwamba Rayvanny, haya bana hongera. Anasema kwamba hela za masharti si hatuzitaki, si hatuzitaki hizo. Yaani una hela unalala chini. Come on, mpuzi mkubwa wewe. Jamani umejua kama nalala chini Rayvanny? Kwa sababu mashallah, hongera sana boy. Anasema kwamba Mama Dangote wewe ni mlezi bora. Anasema jamani, promo zote za vitanda lakini hamtaki kununua matangazo. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mashallah Chui, hongera sana ndugu yetu kwa kuweza kujitoa kwa wengi. Wanasema kwamba kumbe Makonde ulikuwa na wivu, maana sio kwa kukomeshwa huku. Rayvanny asili kanunua nyumba nzuri. Wanasema kwamba hii nyumba kama yangu kabisa, sema hapo mbele kaweka bati kubwa sana. Mimi haliko hivyo. Wanasema kwamba una upendo mama, unapenda watoto wako vizuri. Tunafurahi sana unachokifanya. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba muziki una hela sana. Mwaka huu hautaisha na mimi nitakuwa ni msanii mkubwa Tanzania. Wewe una maoni gani? Wewe kwa mitandao sisi tutapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack bless.